Ndani ya klabu ya Azam Football Club. Kwamba GB64 umezisikia hizo kwanza ndugu yangu?
Nimezisikia na nimeziona kwenye mtandao, na sio kwamba dili la Feisal kwenda Simba, sema Simba na Yanga wote wawili wamefeli kumchukua Feisal Salum, wala sio pekee tena kwetu sisi ingekuwa ni kikwazo kikubwa, kwa sababu sisi tulitakiwa tutoe takribani bilioni 2 tofauti na Yanga.
Sio pekee yenu ambao mlikuwa mnamhitaji.
Yanga wangemtaka Feisal wangetoa tu milioni 600 700, wangeweza kumpata nini? Kumpata Feisal Salum. Yaani kama kiwango cha pesa alichokuwa anatakiwa atoe Yanga, tungeambua sisi Simba sisi tungetoa, lakini ugumu sisi tumeletewa na Yanga baada na wao kuhitaji bilioni 1 katika kipengele chao cha mkataba na nani? Na Azam.
Hebu kwanza tuweke sawa hili. Aliyekuwa anamhitaji Azam ni nani?
Alikuwa anamhitaji
Aliyekuwa anamhitaji Fei Toto ni nani?
Feitoto. Watu wote Simba na Yanga wote tulikuwa tunamhitaji Feitoto.
Simba na Yanga. Sio Simba peke yao.
Simba na Yanga wote tulikuwa watu wa kwanza kusema kwamba Feisal atarudi Yanga, nani atarudi Yanga ni Yanga. Sio, umeelewa eh? Wakiongozwa na kina Hans Rafael. Lakini kutokana na hela waliokuwa wanahitaji Azam milioni 600 700 imewashinda Yanga, sijui umeelewa? Ndio Simba kaingilia kati ile dili. Baada ya Simba kuingilia kati ile dili, ndio akakumbushia kipengele chao walichowekeana na Azam kwamba anapopelekwa Simba basi Simba atoe kwanza bilioni 1 awape Yanga. Kwa hiyo utoe bilioni 1 umpe Yanga, alafu utoe hela umpe Feisal, alafu utoe hela umpe Azam. Kwa hiyo ikapigwa mahesabu takribani bilioni 2 zinatakiwa ili kumng'oa Feisal Azam aje kuchezea nini Simba. Kwa hiyo bilioni 1 ndio iliyoleta ugumu wa Feisal kutoka Yanga kuja wapi? Kutoka Azam kuja wapi? Kuja Simba.
Sio kwamba Simba hamna hela.
Lakini kwa Yanga, Yanga hakuna clause yoyote. Yanga walitakiwa wawape hela Azam kwa mwaka mmoja uliobaki wamchukue Feisal kwa sababu kile kipengele cha kwa wao. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana Yanga ndio waliofeli zaidi, wameshindwa kutoa milioni 600 kumpa nani? Kumpa Azam.
Okay.
Lakini Simba wamenasishwa na kipengele walichoweka Yanga ili Feisal asije kuchezea nini? Simba.
Kwamba Simba hampo tayari kuwapa Young Africans bilioni 1.
Huwezi ukatoa bilioni 1 uwape Yanga. Umeelewa? Na wala Feisal ana thamani ya kutoa bilioni 2 kumsajili Feisal. Si umeelewa? Yaani Simba kama Simba utoe bilioni 2 unamsajili Feisal. Hawa kina Neo Maema wapewe shilingi ngapi? Si umeelewa? Na wakati bilioni 2 una uwezo wa kuichukua ukaingia sokoni kwenye transfer market kubwa na ukapata wachezaji wakubwa. Tena kwa bilioni 1 bilioni 1 tukapata wachezaji bora. Sasa wewe Mpanzu shughuli anayoifanya hiyo, hajasajiliwa kwa bilioni 2. Umsajili Feisal kwa bilioni 2. Wachezaji wenyewe wa Tanzania leo ukishampa hela nyingi tu tayari kitambi kinatoka, mwili unaongezeka, talent inapotea mwilini.
Unataka kuniambia thamani ya Feisal Salum kwa bilioni 2 ni pesa ndefu sana?
Kwa hapa kwa Tanzania bado.
Bado.
Sijui umeelewa eh? Bado hajafikia kiwango hicho.
Kinachowauma ni kushindwa kutoa bilioni 2 au ile bilioni 1 kwenda Young Africans.
Yaani kwanza ni thamani yenyewe ya mchezaji. Ina maana unaposema unatumia bilioni 2 kumsajili Feisal, mshahara wake lazima utaanzia milioni 50 kwenda juu. Sijui umeelewa? Sasa unaangalia thamani ya ile hela unayoitoa na mshahara utakaomlipa na kitu atakachokuja kuipa Simba vitafanana? Sijui umeelewa? Ndicho kinachoangaliwa. Na je, kitakuwa na impact gani ndani ya klabu kwa wachezaji wenzie wazawa na wachezaji wa nje? Mchezaji wa nje umlipe milioni 30. Feisal mchezaji wa ndani umlipe milioni 50, zaidi ya milioni 50. Wewe unafikiri kitaleta impact gani ndani ya klabu? Sio umeelewa? Ndicho uongozi wa Simba walichokiangalia. Lakini sio kwamba imeshindikana hii milioni 600 700. Lakini kutokana na ile bayokozi ya Yanga kwamba lazima wapewe bilioni 1 sawa na Azam, ina maana Simba ndo anatakiwa amlipe sasa Azam, afu Azam ampe nani? Ampe Yanga bilioni 1. Ndicho Simba kile kitu tumeshindana nacho, hatuwezi kufanya huo ujinga.
Ushindani wa Kuro na Doto huwezi kumpa pesa Young Africans kabisa.
Yaani thamani ya mchezaji haifanani na hali halisi ya nini ya kitu atakachokuja kutupa, na thamani ya pesa ndio utakuwa tutoe. Ndio maana tukaona hii tunataka tuingizwe chaka, baadaye tufanye nini? Tuchekwe.
Mimi najua GB sana wewe ni mtu wa football. Maamuzi ya Feisal Salum kuongeza mkataba wa mwaka mmoja kubakia ndani ya Azam Football Club, unadhani ni maamuzi sahihi?
Kimaslahi yuko sahihi, lakini yeye ameangalia hapa, hajaangalia kule. Yeye ameangalia kilichopatikana sasa, lakini kile kitakachopatikana baadaye hicho hakukiangalia.
Kwa maana ipi GB64?
Sio, umeelewa eh? Yaani kwa mfano angekuja kwenye display system ya Simba Feisal huenda angecheza msimu mmoja tu, baadaye akafanya nini? Akaenda vilabu vikubwa, angepata hela zaidi ya hiyo, na kutokana na umri wake miaka 28 29, si umeelewa? Angeweza kupata mkataba mkubwa baadaye, kwa sababu Simba kimataifa wanafika mbali, na Simba timu nyingi zinaangalia wachezaji wa Simba, si umeelewa? Tofauti na alivyokuwa Yanga, tofauti alivyokuwa Azam. Kwani Feisal yuko Azam pale msimu wangapi? Si misimu miwili huu watatu. Ushasikia ofa yoyote imekuja pale? Kuna mtu anamhitaji zaidi ya hizi Simba na Yanga kupigizana kelele? Na kipi kikubwa ambacho amekifanya akiwa na Azam? Si umeelewa? Ina maana mimi namuona Feisal kaangalia maslahi, lakini yani hajaangalia historia yake katika mpira wa Tanzania na mpira wa Afrika, anaenda kuiwekaje? Kwa sababu leo unapomchukua Feisal, CV yake ana robo finali, si umeelewa? Ana makundi klabu bingwa mpaka sasa hivi kwenye CV yake.
Wakati Young Africans anaenda makundi alikuwa
Yanga Afrika wanatoka kufuzu tu kule kwenye shirikisho, wanatoka kufuzu na Club Africans, anarudi hapa ndo utata unaanza.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hata makundi ya shirikisho Feisal alicheza misimu miwili nyuma, ile Yanga ina felifeli inaishia na pointi 4, wanakuwa wa mwisho. Lakini kutoka pale robo kwenda na makundi kwenda robo finali, hata shirikisho Feisal hajawahi kufanya hicho kitu. Klabu bingwa ndo kabisa hajawahi kucheza makundi klabu bingwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana ninasema kwamba Feisal huenda, kwa sababu mchezaji mwaka mmoja ni mwingi sana, especially amepewa miaka hii amepewa miaka miwili, si umeelewa? Thamani yake huenda ikawa tofauti na thamani iliyokuwepo sasa hivi, na thamani ya sasa hivi imepanda kutokana na mvutano baina ya Simba na Yanga. Unajua Simba na Yanga wakiingia kwenye competition ya kumgombania mchezaji fulani, lazima ule mchezaji apande nini? Apande thamani. Kwa mfano kama umeona Barakonte, Musa Barakonte, sawa? Baada ya wachambuzi na propaganda zilizotengenezwa kwamba Simba nao wanamuhitaji, tayari moja kwa moja thamani yake ikapanda, watu wakaingizwa chakika, wakaenda kupigwa hela, si umeelewa? Kwa hiyo hata Fei baada ya hizi propaganda, watu tunamuhitaji, tunamuhitaji, Simba wanamuhitaji, Yanga wanamuhitaji, tayari Azam ameingia kingi, kampa milioni 800 Feisal kama signing fee, yeye mwenyewe kaichukua yeye mwenyewe, umeelewa? Na mshahara kaikiwa milioni 50, kaikiwa milioni 200, si umeelewa? Na hiyo ni take home milioni 20, na maana milioni 70, milioni 20 ni NSSF baada ya kumaliza muda wake ndani ya nini, ndani ya Azam. Kwa hiyo jumla milioni ngapi? 70. Lakini je, Simba na Yanga wangekaa kimya au Simba angekaa kimya? Ndio ujue kwamba Simba ina thamani kubwa sana pindi anapohitaji kitu. Umeona mchezaji tulivyompandisha value, tayari wameingia Azam, wameingia mkengo wa milioni 70 kumlipa Feisal, na nadhani ndo atakuwa mchezaji mkubwa anayelipwa mshahara mkubwa kuliko wachezaji wote ndani ya Azam, si umeelewa? Kwa hiyo take home milioni 50, 20 kwa ajili ya nini? NSSF, na milioni 200 kwa ajili ya nini? Ya matangazo ya nini? Matangazo ya Azam kama ambassador wa nini? Wa vitu vya Azam. Kwa hiyo tayari na maana Feisal tumemtengenezea value yake. Kwa hiyo sisi tumemtengenezea nature, nature kamtengenezea value, value imetengeneza demand. Azam wamemhitaji tena mchezaji wao, wamelipa pesa chungu mzima. Lakini je, tujiulize, Simba na Yanga wangekaa kimya, Feisal angeipata hiyo?
Thamani yake isingefika hapa.
Isingefika hapa ilipofanya nini? Ndio ujue ukubwa wa Simba. Si umeelewa?
Katika hili jibi mnaumia Toto?
Ah, wala nanio mahema niumie.
Eh?
Kwani si ulishanioja? Mimi nilikataa ilipofika thamani bilioni 2, niliwaambia viongozi wa Simba tuachane na hii biashara. Haiwezekani tutoe bilioni 2 kwa ajili ya Feisal. Unaenda kumlipa mshahara wa shilingi ngapi? Mpanzu anachezaje uwanjani anajua kabisa shughuli naifanya mimi, alafu Feisal analipwa milioni 50, mimi nalipwa milioni 40. Hivi italeta picha gani? Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana watu wa Simba wenye akili tulirudi nyuma mapema. Mimi nilivyoona tu kwamba Azam alivyotoka Zakazakazi akasema kwamba thamani ya Feisal ni bilioni 2 kama Simba wanafanya wanamhitaji. Bilioni 1 ya Yanga, bilioni 1 ya kwetu sisi. Bado kuna hela kumpa tena Feisal. Nikamwambia viongozi achane na hii biashara.
Almost B3.
Na hii ndio sauti kuu. Ikiongea imeongea. Si umeelewa?